من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo kabisa, kabla ya yote, naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wachaji Mungu ndio waliofaulu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal aqibatu lilmuttaqin, na vile vile mwisho mwema ni kwa wale ambao kwamba watakao mcha Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, insha Allah tutazungumzia njia za kutufikisha peponi, njia ambazo kwamba tukizishika ni sababu ya sisi kuingia peponi. Taban, ikiwa mtu ataka kwenda Mombasa mathalan, ataka kwenda ni Lamu au ni sehemu yoyote, ni lazima huyo mtu atashika barabara ya kumfikisha yeye Mombasa. Na sisi ikhwata al-iman, kila mmoja wetu, almuhami, ad-doktor, as-sarik, hawa wote, alharis, wote hawa, mpaka yule ambaye kwamba ni jambazi, mpaka yule ambaye kwamba ni muhuni, ukimuuliza wewe baada ya kuondoka hapa duniani matarajio yako ni yapi? Atakwambia mimi nataka kuingia peponi. Mwema na muovu, kila mmoja wetu anataka kuingia peponi, lakini huwezi ukaingia peponi hivi hivi. Ni lazima ushike zile njia au ufate barabara ya wewe kukupeleka peponi. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi alghaliya ala inna sil'ata Allahi aljanna. Asema yoyote anayeogopa, man khafa adlaja, yoyote ambaye kwamba ana hofu anaogopa, siku zote huwa anafanya haraka. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anatafsiri kipande kama hiki, anasema ni pale ambapo kwamba binadamu yuko katika giza, yuko peke yake, ana hofu, ni lazima atafanya haraka ili kutokamana na lile giza, akiogopea majambazi na wahuni, ni lazima atakimbia. Kisha waman adlaja balagha almanzila, yoyote ambaye kwamba atakaikimbia ile hofu kutokamana na majambazi au kitu chochote kibaya, kwa hakika huyo atafika mapema nyumbani kwake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inna sil'ata Allahi alghaliya. Ikhwata aliman, fahamuni kwamba bidhaa ya Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, Bidhaa yenyewe ni pepo. Ikhwata al-iman, kusema kwamba mimi nataka niingie peponi baada ya kuondoka kwangu, sio kutamka tu, ni kutamka na kuifanyia kazi na kushika barabara ili za kukufikisha wewe peponi. Ayuha nnasu ibadallah, aljannatu fi lugha, pepo katika lugha ni bustan alazim, ni bustani ambayo kwamba ilikuwa ni mzuri tena ni kubwa. Yasturu ma bidakhilihi, hii pepo ambayo kwamba tunaizungumzia ndani yake ukiingia, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ni stara ya wewe kustirika. Ama kisharia ni darul khuldi, ni nyumba ambayo kwamba ukiingia unakaa humo milele. Vile vile aaddaha Allahu azza wa jalla liibadihi almu'minin, pepo hii imeandaliwa kwa waja wake waumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuizungumzia pepo hii akasema, wa fiha min na'imin ma la ainun ra'at, katika pepo hii kuna neema ambazo kwamba jicho halijawahi kuona. Wewe Muislamu ukawa ni mwenye kutembea sehemu nzuri nzuri ulimwenguni, kwamba kuna sehemu kuna kadhaa kadhaa, basi fahamu hiyo haingii hiyo pepo ambayo kwamba tunaoitaja sisi, jicho lenyewe halijawahi kuona. Wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia hiyo pepo inakaa vipi. Wala khatara ala kalbi bashar, wala haijawahi kumpitia kwa binadamu yoyote kifuani mwake kwamba pepo inakaa sampuli kama hii. Qala subhanahu wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala kuhusu hiyo pepo, fala ta'lam nafsun, nafsi yoyote haitambui wala haijui, ma ukhfiya lahu min qurrati a'yun, kile ambacho kwamba waliofichiwa kutokamana na kitulizo ya macho yao, bima kanu ya'malun, kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyafanya. Ikhwata al-iman, fahamu kwamba ukiondoka hapa Allah subhanahu wa ta'ala akakuweka kando na moto, kisha akaweza kukuingisha katika janna yake, kwa hakika wewe umeweza kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman zuhziha anin nar, yeyote atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, kisha akaingishwa peponi, faqad faz, huyu afahamu kwamba amefaulu. Ikhwata aliman, ni njia zipi hizo? Ni barabara zipi ili ziweze kutufanya mimi na nyinyi tupate kufaulu kuingia katika pepo yake? Ikhwata aliman, yatakana sisi tuzitafute hizo njia, yatakana sisi tuumize miili yetu, tuhangaike nafsi zetu ili tuweze kuzipata hizo njia, kuzifata ili tuweze kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna ibadallah, waliljannati abwabin kathira. Vile vile hii pepo tunayoizungumzia ama hizi njia za kutufikisha sisi peponi, basi peponi kuna milango mingi. Man tarakaha wa bahatha an a'mali allati tuftahu abwabiha, yoyote ambaye kwamba atakaibisha katika milango hii ni lazima ahangaike kuibisha kisawasawa apate kufunguliwa kuingia katika pepo kama hii. Tunaomba Allah tabaraka wa taala turuzuku pepo yake. Ikhwata al-iman, barabara ya kwanza, naomba tuwe pamoja wale ambao kwamba waliolala, naomba tusikizane, tuziangalie ni njia gani hizo ambazo kwamba ninazozisema, ama Allah na mtume wake wametuwekea njia hizo, tukizishika basi ni sababu ya sisi kuingia peponi. Awalan, njia ya kwanza al-imanu billahi wal amalu salih. Barabara ya kwanza ya sisi kutufikisha peponi, al-imanu billah, tushikamane kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, kisha wal amalu salih, vile vile la pili tufanye matendo yaliyo mema. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani juu ya dalili ya njia kama hii, anasema walladhina amanu, wale ambao kwamba waliomwamini Allah, wa amilu salihat, kisha wakafanya yaliyokuwa mema, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Kina nani hao? Al-imanu billah wal amalu salih, yoyote atakayemwamini Allah tabaraka wa taala bila ya kumshirikisha, Kisha akafanya matendo mema, hao ndio watu wa peponi. Hum fiha khalidun, hapo watakapoingishwa katika pepo wao watakaa milele. Ikhwata liman, kuna tofauti ya kwamba wewe ni mu'min na kuna tofauti ya kwamba huyu ni Muislamu. Twasema kwamba kila mu'min ni Muislamu na si kila Muislamu ni mu'min. Kwa dalili gani? Pale mabedui walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walipomwambia ya Rasulullah, sisi tumeamini. Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume, waambie hao, kullan tu'minu walakin qulu aslamna, musiseme kwamba nyinyi mumeamini, bali semeni nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo ibadallah, al-imanu a'la darajatu min al-islam. Tufahamu kwamba mtu anakuwa ni Muislamu kwanza, kisha anapanda daraja ya kuwa yeye ni mu'min. Ikhwata al-iman, njia ya pili ambayo kwamba tukiishika hii ni barabara, kwa hakika itatufikisha sisi peponi, attaqwa, kitendo cha kuwa uchaji Mungu. Wa hiya iltizamu biawamiri llahi ta'ala wajtinabi nawahi, ni kitendo cha kufuata yale aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala na kuepuka aliyoyakataza. Qala taala, anasema Allah tabaraka wa taala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kutaka msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Njia ya kwanza tumesema al-imanu billahi wal amalu salih, na njia ya pili ya kutufikisha peponi at-taqwa. Ikhwata al-iman, tutizame sasa njia ya tatu, at-tauba, wa hiya ar-rujuu an ma'siyati llahi ila ta'atihi. Tauba ni kitendo kwamba mimi nimemkosea Mola wangu subhanahu wa ta'ala, sasa ikawa unatubu kwa yale ambayo kwamba uliyoyafanya, basi Allah tabaraka wa taala kwa kitendo chako hicho cha kuleta tauba inakuwa ni sababu ya wewe kuingishwa katika pepo yake. Allah tabaraka wa taala anasema illa man taba, isipokuwa wale ambao kwamba watakaotubia, waamila amalan salihan, na wakafanya amali iliyokuwa mzuri, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, Allah atabadilisha yale maovu yako yote. Mimi ninao takriban wiki nzima hii ninafanya machafu, takriban mwezi mzima mimi namuasi Allah, takriban mimi nakula na kunywa pombe na vitu ambavyo kwamba sio halali, kisha ukaja ukaomba msamaha. Mimi nimekwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, nikakaa chini nikamwambia Allah, nimekudhulumu, ya Allah nisamehe. Ukaleta tauba, basi kitendo chako hicho Allah tabaraka wa taala yale machafu yote uliyoyafanya ya uzinifu, ya shirki, yote yale Allah tabaraka wa taala anayabadilisha kuwa ni mema kwako. Kisha vile vile akasema wakana Allahu ghafuran rahima, Allah ni mwenye kusamehe. Ikhwata liiman, tuangalie kisa cha yule ambaye kwamba aliweza kuua watu 99. Akapita sehemu akauliza kwa yule ambaye kwamba ni imamu wa msikiti, akamwambia mimi nimeua watu 99, je, ninao toba kwa Mola wangu? Yule ni imamu akawa hana fiqhi, hana ujuzi, hana elimu katika masala ya Uislamu. Akamwambia watu 99, vipi Allah tabaraka wa taala atakusamehe? Wana kama yule akaweza kumkata kichwa chake, akaweza kutimiza watu 100. Akawa bado nafsi yake inamsuta, nafsi yake inalia, nafsi yake inahangaika, mimi sasa nimeua watu 100, je, Allah atanisamehe? Akaenda akafika kwa imamu wa pili ambaye kwamba ndio Sheikh, akamwambia utakapomrudia Allah hayo uliyoyafanya, hayo uliyomuasi Allah, Allah atakubali tauba yako na atakusamehe, lakini sharti ni ugure utoke sehemu hii uende mji mwingine. Baada ya pale yule jamaa akaondoka, akifika katikati katika njia ya barabara akaweza kuondoka, bimaana mauti akamfikia. Sasa malaika wa janna akateremka na malaika wa motoni akateremka, ikawa kila mmoja anamtetea huyu. Malaika wa motoni anasema huyu kaua watu 100. Malaika wa peponi anasema huyu Tubia, huyu ni wa peponi. Allah akateremsha malaika watatu ambaye kwamba akawa sasa ndio jaji. Akasema yule malaika kwamba ardhi ipimwe, ikiwa huyu bwana anapokwenda anakaribia, basi huyu tayari ni wa peponi, na ikiwa huku anapotoka bado hajafikia kule anapoelekea, huyu ni wa motoni. Na wanazuoni wanasema kisa kama hiki, yule bwana ilikuwa bado hajafika karibu ya kule anapoelekea, lakini ile tauba aliyoiomba, msamaha aliyotaka kutoka kwa Allah, Allah akaipanua ile ardhi akamjalia kwamba yeye ndiyo yuko karibu kufika kule anapoelekea. Ikhwata al-iman, ikiwa wewe umemuasi Allah, umemkosea Allah, umefanya dhulma, umekula mali ya mayatima, umemsengenya mwenzako, usikate tamaa na rehma zake Allah tabaraka wa taala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum, ewe ambaye kwamba umeidhulumu nafsi yako, umeikosea nafsi yako, unahangaika, la taqnatu min rahmatillah, Allah usikate tamaa kwake. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, fahamu kwamba Allah anasamehe madhambi yako yote. Kwa hiyo tauba ni moja katika njia ya sisi kutufikisha katika pepo yake Allah jalla fi'ala. Ama njia nyingine, alistiqamatu ala dinillah, kuwa na msimamo katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu, wale ambao kwamba walikuwa na msimamo katika dini zao, Allah huwateremshia malaika, alla takhafu wala tahzanu, huwaambia kwamba nyinyi msihuzunike, msio na hofu, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Hivyo hivyo hao malaika wakiwapatia bishara ya wao kuingia peponi. Ayuha nnasu ibadallah, njia nyingine ya kutufikisha sisi peponi, talabul ilmi liwajhi llahi tabaraka wa taala, kutafuta elimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilma, yoyote atakayeshika njia anayeitafuta elimu, akasafiri akahangaika kwamba fulani kuna shekhe fulani, akawa ni mwenye kuingia katika misikiti akakaa akasikiliza durus, afahamu kwamba man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tarikan ila aljanna, Allah atamfanyia wepesi wa yeye kuingia peponi. Ikhwata aliman, kuna ambao kwamba wanaosema mimi sasa nishaoa tena, mimi sasa nina watoto, mambo ya kusoma soma. La, elimu ni pale unapozaliwa mpaka pale utakapoingishwa katika mwanandani, bimaana elimu haina mwisho. Na vile vile yoyote atakayesoma si kwa ajili ya Allah, akasoma ili apate kutukana wenzake, ili kuonyesha kibri, ili kumsema mwenzake, afahamu kwamba huyu atakayesoma kisha nia yake ikawa si nzuri, huyo hata harufu ya pepo hataweza kuisikia, itakuwa ni habaan manthura. Ikhwata al-iman, njia nyingine ya sisi kutufikisha peponi, binaul masajid, sisi kujenga misikiti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana masjidan, yeyote atakayejenga msikiti, yabtaghi bihi wajha Allah, yeye anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na malipo kutoka kwake, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah tabaraka wa taala atamjengea nyumba peponi. Ikhwata al-iman, si lazima kwamba wewe ndio usimamie kila kitu msikiti. Waweza kupeleka mchango wako, ikiwa ni simiti yako, ikiwa ni jiwe lako, ikiwa ni mchanga, pale ambapo kwamba unapojiweza. Na kutokamana na haya jiwe lako moja, basi unaandikiwa ni kana kwamba wewe ule msikiti haukuweza kusimama isipokuwa jiwe lako ndio umesimamisha ule msikiti. Na utakapofanya hivi inakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Ikhwatal iman, katika njia nyingine ambayo kwamba tukishika sisi ni sababu ya kuingia peponi, husnul khuluq, kuwa na tabia njema. Qala sallallahu alayhi wasallam, Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aktharu ma yadkhulu an-nas aljanna, wingi ambao kwamba utakaoingisha watu peponi, taqwa Allah wa husnul khuluq, uchaji Mungu na tabia njema. Kwamba utakapojipamba na sifa ya tabia njema, fahamu ya kwamba wewe umeshika njia ya kukufikisha wewe peponi. Ikhwatal iman, sababu nyingine au njia nyingine ambayo kwamba ukishika ni sababu ya wewe kuingia katika pepo yake Allah jalla fi'ala, adh-dhahabu ila almasjid wal audatu minhu, kwenda msikitini na kurudi. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mwafahamu haya kwamba Allah ametokea njia rahisi ya sisi kuingia peponi? Yaani kitendo cha wewe kwenda msikitini, kwenda kutekeleza faradhi yako, ukimaliza ukarudi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia wewe kwamba uko ndani. Baada ya kufa kwako, Allah atakujalia wewe ndani katika pepo yake, ambapo wewe umetembea tu ukaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini Allah anakuandikia kwamba wewe ni mtu wa peponi. Ushahidi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, an Abi Hurairah an nabii sallallahu alayhi wasallam, man ghada ila almasjid aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama ghadan aw raha, yoyote ambaye kwamba atakwenda msikitini na atakaporudi afahamu kwamba Allah tabaraka wa taala amemwekea yeye pepo. Kwa masikitiko kwamba mimi naswali, naam, tutaka kujua waswali wapi? Kwani nikiswali nyumbani kuna ubaya gani? Tena aweza kuja na dalili kwamba msijalie majumba yenu makaburi bana, tumeambiwa sisi tuswali hata majumbani pia. Hii waswali wanawake, na wewe uswali ni sunna. Hata baadia uweza usiswali hapa msikitini, uswali nyumbani. Hii ndio maana ya hadithi iliyokusudiwa hapa, sio swala za faradhi kwa mwanamume kuswali nyumbani. Ikhwatal iman, njia nyingine ambayo kwamba tukishika ya sisi itatufikisha peponi, qiraatu ayatul kursi dubara kulla salatin min as-salawati al-maktuba, baada ya swala faradhi kama hivi tukiswali tukimaliza kwanza kusoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho. Hii inakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Lakini kwa masikitiko kwamba baadhi ya Uislamu kwamba shughuli ni nyingi, mpaka zile adhkar, mpaka hii ambayo kwamba ni sababu ya wewe ukaisoma kisha ukatoka nje mauti yakakufika, ni sababu ya wewe kuingia peponi. Lakini Waislamu hili wao haliko tayari kwani kutekelezwa, isipokuwa wao dunia ndiyo inaowapeleka mbio, mpaka imewafanya kwamba kusoma Ayatul Kursi ni nzito kwa wao. Ikhwatal iman, njia nyingine ambayo kwamba tukishika sisi ni sababu ya kuingia pepo yake ni kuswali raka 12. Zipi hizo? Zile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla fi yawmin wa laylatin, yoyote atakayeswali siku na usiku wake, 10 rakaatin, 12 rakaatin, rakaa 12, bunya lahu baitan fil janna, Allah tabaraka wa taala atamjengea yeye nyumba peponi. Taban hizi zikiwa ni rakaa mbili kabla ya fajri, ikiwa ni rakaa nne kabla ya dhuhuri, ikiwa ni rakaa mbili baada ya dhuhuri, asri hakuna, maghrib ambayo kwamba inakuwa ni baada ya maghrib rakaa mbili, na salatul isha inakuwa ni baada ya salatul isha rakaa mbili. Zote hizi zinakuwa ni rakaa 12. Ikhwatal iman, katika njia nyingine ambayo kwamba tukishika tushikamana nayo, njia hiyo itatufikisha sisi katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ni nyingi hizi, naweza ukazifanya zote na ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo yake Allah. Ifshau salam, kitendo cha kutoa salamu, wa itaamu taam, ukalisha maskini, ukalisha fukara chakula, wa silatul arham, ukahakikisha kwamba mimi siteti na ndugu yangu, naunganisha ndugu, wassalatu billaili, na ukaswali usiku wakati watu wamelala. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas Enyi watu, afshu salam, peaneni salamu, wa at'imu at'am, na mulishe chakula, wasallu bil-laili wan-nasi niyam, na vile vile musali usiku ikiwa watu wamelala. Tadkhulu ljannata bisalam, inakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo tena kwa amani. Ikhwata liman, tukimalizia njia zile ambazo kwamba tukishikamana nazo ni sababu ya sisi kuingia katika pepo yake, alqiyamu bitarbiyati wa i'alati albanat, kwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku watoto wa kike mabanati, akawalea kisawasawa mpaka wakaja wakaolewa, hii inakuwa ni sababu ya wewe kuingishwa katika pepo yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ala jariyataini, yoyote atakayeruzukiwa wanawake mabinti wawili, dakhalat ana wa huwa aljannatu kahataini, yoyote atakayeruzukiwa mabinti wawili tena akawalea inavyostahiki, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitaingia mimi na yeye, akaashiria kwamba tutaingia pamoja tena peponi. Si kwamba ataingishwa peponi peke yake, la, mimi na yeye tutaingishwa peponi. Ikhwatal iman, hii ni nafasi kwa wale ambao kwamba Allah amewajalia mabinti akawalea vizuri inavyotakikana. Leo maal asaf, kwa masikitiko kwamba mabinti zetu wanazunguka tena wako uchi, mababa zao wako misikitini wanaswali wakisahau majukumu yao. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwamba sote ni wachungwa. Ikhwatal iman, mabanati wanazunguka uchi, mabanati wanafanya machafu, kisha wewe unajitia kwamba waswali khamsa salawati. La, hivi sivyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakaye jaaliwa na watoto mabinti wawili akasimama kuwalea kidini mpaka akawaozesha, yani mabinti wakaja wakachukuliwa na waume zao, basi Allah anajalia ni sababu ya yeye kuingia peponi. Tena si kuingia, yani anaingia peponi na huku Mtume Muhammad bwana mkubwa akiwa yuko pamoja naye. Ikhwatal iman, njia nyingine ambayo kwamba tukishikamana nayo ni sababu ya sisi kuingia katika pepo yake, kafalatul yatim, kumlea yatima. Pamoja huyu kwamba baba yake amekufa, kwamba na hali zao ni nzito, ana upungufu katika sehemu fulani ya fiza anadaiwa, ni madrasa anadaiwa, ukasimama ukamsaidia. Pengine mtoto kama yule yeye na mamake hawana chakula, ukasimama kumlea huyu yatima au mayatima, inakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na yule anayemsimamia na kumlea yatima tutakuwa pamoja ndani ya pepo. Njia ya mwisho ibadallah, ambayo kwamba tukiishika ni sababu ya sisi kuingia katika pepo yake Allah jalla fi ula, iyadatul marid au ziyaratu akhin fillah, kumtembelea aliyokuwa mgonjwa au kumtembelea rafiki yako au ndugu yako kwa ajili ya Allah. Umekuja umeswali hapa kuona kwamba ndiyo time sasa za kuwatembelea wagonjwa, ukaenda ukamtembelea dakika moja, ukamwombea Mungu, inakuwa ni sababu wewe kuingia katika pepo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ada maridhan, yeyote atakayemtembelea mgonjwa, au zara akhan lahu fillah, au akamtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah, nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshak, yeyote ambaye kwamba atakayetembea hatua zake yuenda kumtembelea ndugu yake, hatua zake yuenda hospitali kumtembelea aliyokuwa mgonjwa, inakuwa ni sababu ya yeye kuingishwa katika pepo yake Allah jalla fi ula. Ndio siku ya Kiyama katika hadithi al-Qudsi Allah tabaraka wa taala atamwambia, ya ibna Adam, e mwanadamu, maridtu falam taudni, mimi nilikuwa mgonjwa na hukunitembelea. Allah anamweleza mwanadamu, nilikuwa mgonjwa na hukunitembelea. Qala, mwanadamu atastaajabu, atamwambia ya Allah. Qala Rab, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nikutembelee na wewe ndio Mola wa walimwengu? Vipi bimaana utakuwaje mgonjwa wewe na wewe ndio Mola wetu? Allah tabaraka wa taala atamwambia huyu binadamu, qala ama alimta anna abdi fulanan maridan, je, wewe hukujua, hukusikia, hukupata habari, hukuona message kwamba mja wangu alikuwa mgonjwa? Falam taudhu, na hukuweza kumtembelea. Mwanadamu atanyamaza kimya na atakosa nafasi ya kuingia katika pepo. Lakini yoyote atakayemtembelea mgonjwa, yoyote atakayemtembelea ndugu yake kilillah, nimekuja na hiki kidogo, nimekuja kukujulia hali yako, nimekuja sikuoni msikitini. Na hii inatakikana kwamba ukimkosa ndugu yako katika swala ya kwanza, swala ya pili, huyu yuko wapi? Yatakana kama wewe Muislamu uanze sasa kumuulizia. Haya yote utakayofanya, fahamu ya kwamba itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo yake. Haya ni baadhi, ikhwatal imani, niliyoyataja, njia kama hizi tutakaposhikamana nazo, njia kama tuliotaja baadhi ya kusoma Ayatul Kursi, njia ya kumtembelea mgonjwa, al-imanu billah, at-taqwa, at-tauba, kulea mabinti. Hizi ni njia ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tukishikamana nazo, basi sisi mauti atakapotufikia inakuwa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Tumomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kushikamana na njia kama hizi. Allah tabaraka wa taala baada ya kuondoka kwetu duniani, tumomba Allah aturuzuku pepo yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina, amma ba'd. إخوة الإيمان، اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا وتشريفا لقبره المصطفى وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. والقيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواء وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، واشرح صدورنا، ويسر منقلبنا، وأيدنا بروح منك، ووفقنا لما تحبه وترضى، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الغالية. عباد الله، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن ساعم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين، Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum wad'uuhu 'ala ni'amihi yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.